Wao hutumika kama daraja na kuwasambaratisha Waafrika wenzao. Ndiyo maana T.R.Msigwa siendi kwa spidi kubwa, hata kama sasa inaonekana spidi ni kubwa, kwa sababu watu wanaambiana kwa haraka na watu wanapata mafanikio kwa haraka. Lakini sintokwenda spidi sana kwa sababu ya adui hatotoka mbali, adui atatoka karibu, kwa sababu ndiye anayejua nyendo zangu na kuona nini anaweza kufanya ili kunikwamisha. Na ukitizama hata history ya watu wanaopatikana, utamkuta ndugu wa karibu, mtu wa karibu. Waswahili wana msemo wao, kikulacho kiko mgoni mwako, yani kiko karibu yako. Mimi ninachoamini ni kitu kimoja tu, kumtegemea Mungu na kuomba msaada kwa Mungu. Hii ni jambo zuri sana kwa mtazamo wangu, lakini ni jambo zuri, na unapofanya kazi kwa uadilifu na kwa umakini, mimi naamini Mungu atakuwa pamoja nawe. Changamoto tulizopitia sisi zikiongozwa na T.R.Msigwa ni changamoto kubwa so, lakini kubwa hasa ni mgongano wa kifikra. Huyu anaelewa hivi, anaamini hivi, na ukweli uko vingine. Kwa hilo ndio tatizo kubwa, lakini kwa upande wa kuondoa ule mzigo ambao uko ndani ya damu na kufanya damu iwe safi na iweze kusomeka vizuri, kwa maana ule mstari mmoja unaondoka unabakia mstari mwingine, mimi na imani nimeshamaliza. Kazi iliyokuwepo ni kuona sasa unawezaje kuwasahihisha akili za Waafrika, akili za Watanzania na watu wengine ili waamini wewe ndio suluhisho la matatizo yao. Na kazi kubwa ni kuelimisha tu, mwisho watu wataelewa. Sasa hivi naamini kama sio wewe basi ndugu yako lazima atatafuta 4A9, lazima atatafuta kirutubisho, lazima atatafuta Chaminti. Hana njia nyingine, hana njia nyingine. Kwa sababu kwa mfano mtu aliyokuwa anatumia dawa hizi ambazo zinatoka hospitali katumia takriban miaka 11, hakuongezeka kilo hata moja katika miaka yote hiyo ambayo katumia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwili wake ulikuwa ukisongwa na matatizo tofauti tofauti. Leo anapata tatizo hili, kesho anapata tatizo hili.